Saa hii tunajipanga vile tunaweza saidia community. For the last three seasons, karibu season tatu za mvua zilikosa katika kaunti hii na nafikiri pia kaunti zingine. Kwa hivyo kiangazi kilikuwa kikali sana na famili nyingi sana ziliathirika kulingana na ile report kutoka kwa watu wanaokadiria mambo ya ukame NDMA, ni kwamba kufikia mwezi wa kwanza familia nyumba no watu 1,800, 158,604 walikuwa wanahitaji chakula zaidi ya wengine wowote, ambazo hizo ni kama households 26,441. So katika hali yetu sisi kama Msalaba Mwekundu tumejaribu kusaidia hapa na pale. Saa hii tuko na miradi ya outreaches katika zile sehemu ambazo ni vigumu kufikika. Alafu pia tunagawa chakula ambacho tunapatiwa na watu wa WFP. Hiyo ni chakula ambayo tunapeleka kila mwezi, ambayo tunakadiria kwamba itafika kwa familia 5,018. So tumepata ufadhili kutoka kwa mashirika mawili ambayo kupitia kwa yamepitisha kwa Kenya Red Cross Headquarters kwamba tuweze kusaidia familia 10,000. Kwa hivyo leo tulikuwa na kikao kwa steering group ambayo ndio mara nyingi na coordinate mambo ya mikasa, na tukapitisha kwamba tunakubaliwa kugawanya katika sehemu zote za Tana River. Kwa hivyo ile ilipitishwa ni kwamba Tana North sub county ambao sasa ni kaunti mbili, ni Bura na Bangale sub counties, hizo zimepatiwa tugawanye hiyo chakula kwa households 4,300. Halafu Tana River kulingana na hali ya ukame, ambayo hii Tana River iko na sub county mbili, siku hizi zimekuwa tano tuseme. Kwa hivyo Tana River imeshikilia kaunti mbili ambazo sub county mbili ambazo ni Tana River pamoja na Galiderto. Hizo zimepewa chakula ya nyumba households 2,700. Halafu Tana Delta ambayo ndio kubwa kabisa na ndio pia imeathirika, ndio ya pili katika kuathirika katika ile hali ya kuathirika, ni tumepatiwa nyumba house ama households 3,000. Kwa hivyo 10,000 tumegawanya namna hiyo. Na hii chakula tunagawanya zile sehemu ambazo hazipati ile chakula ambayo tunagawa ya kawaida ile ya WFP, ile niliyotangulia kusema kwamba tunagawa kila mwezi. Kwa hivyo tuna target zile sehemu ambazo hii chakula ingine haifiki. Kwa hivyo sehemu hizo mara nyingi ni katika Bangale tunatarajia kugawanya katika sehemu ya Yokrit, Balineka, Boka, Katumba, Elrar, Ruka, Kakapso, Did, Waldesa, Ziwani, Milimani, Gasura, Konoramadha na Kamaguru. Hizi sehemu hazikuwa targeted katika wale sehemu zingine, katika hiyo sehemu ya hiyo ni Bangale, ambayo hiyo ni Bangale na Madogo. Halafu tukija sehemu ya Galole tunaangalia sehemu ya Chewani, Wayu na sehemu ya Galole kuna vijiji kadhaa Galole town. Hapo alafu tukienda sehemu ya Delta tunatarajia kusaidia jamii katika sehemu ya Kulesa, sehemu ya Wema, sehemu ya Hewani, Mwina, tunaenda pia Kipini town, Ozi, Kau, Kilelengwani, Handaraku, Atezamalako, Baomo na pia tuone kama tunaweza fika paka sehemu ya Kone. Kwa hiyo chakula tunatarajia inaweza kusaidia jamii, lakini kwa sababu ni ya mwezi mmoja, tunatarajia pengine mashirika mengine pia yataweza kuja yasaidie jamii hizo. Ile chakula WFP tunafanya kila mwezi, lakini hii ni one off. Tukigawanya sasa hizo siku zingine hao watu watakuwa hawapati. Na pia tukiendelea hivyo ni kwamba saa hii kuna uwezekano wa mafuriko. So pia tunajipanga na tunajiandaa kwamba mafuriko yakitokea nayo tutaenda namna gani. Sasa hapa tumejihami tayari, tumeweka vitu za kuweza kusaidia watu.
Katika ma warehouse zetu. Tuko na maboti ambayo kama kuna evacuation tunaweza saidia watu. Engine tumetayarisha ziko sawa, halafu vijana wale Red Cross Action Team wamejitayarisha wako sawa, halafu tume preposition vitu ambavyo tunaweza saidia kama vitu kama mahema, matarpaulin, vitu za nyumbani, ma blanket, at least vitu za karibu kama households 150 kabla tuanze kuomba msaada wote pengine.